Tuanze mazungumzo kuhusu huu mjadala. Kuna huyu afisa wa polisi ambaye anaitwa Bwana Nyakundi nani? Nyakundi Omwenga. Huyu afisa wa polisi imebainika kwamba alitumia stakabadhi bandia kuingia polisi na pia akatumia stakabadhi bandia kuweza kupanda cheo hadi akafikia cheo cha superintendent wa polisi, msikilizaji.
Attendant. Yes.
Na alikuwa anasimamia idara gani ile?
AP ni mambo ya AP, idara ya tailoring.
Tailoring, eh?
Yes.
Na nini wenzake wanasema kwamba alikuwa mtu mzuri sana, ama ni mtu mzuri sana na ni mtendakazi.
Alikuwa mtendakazi na ni mtendakazi. Yes.
Sasa tulikuwa tunajiuliza, mtu kama huyu ambaye ni mtendakazi amefanya kazi zaidi ya miaka 22, jameni, si angeachwa aendelee tu ama alikiuka sheria na anafaa kuachishwa kazi kama vile especially kutoka kwa Wakenya ambao wamekuwa wakilalamika wakisema kwamba sheria ifuatwe, oh, kuna impunity na mambo kama hayo.
Gidi na Ghost,
Salama sana Martin.
huyu jamaa aende nyumbani.
Kwa
Kwa nini?
Mimi nikipiga mahesabu kiti vile tunaendanga kwa uwanja, umebeba madigrii zote mpaka degree of bachelor.
nini?
Uko kwa uwanja sasa, umebeba bwana, umekimbia, ulimi umetoa. Sasa unafunguliwa mdomo, macho unaambiwa fanya bling bling, na baadaye unaambiwa hii macho yako moja haifungi fungi vizuri. Alafu baadaye unakuja kusikia mtu alitumia vitu vya bandia, aende nyumbani, takana alipe hiyo miaka. Tuko pamoja.
Wewe umekumbuka
Nimekumbuka mbali bwana, bling bling, wanakufunua mdomo, unapata hiyo madigrii. Sasa unaambiwa hii meno moja, ingine ni nusu, ni nusu ama iko na kashimo ndani, wanakuambia hii haiwezi kufanya kazi ya polisi mpaka ya bachelor bure kabisa.
hii meno moja ni mbaya na mtu mwingine na umebeba degree yote. Kwa hivyo nasema ni uchungu sana. Jamaa alitumia stakabadhi bandia na amekaa pale miaka 22 na amekuwa mpaka superintendent. Unaona, huyo ni msikilizaji ambaye anapitia masaibu, Bwana Ghost Mulee.
But Gidi, wacha nikwambie, for 22 years idara ya polisi imekuwa inafanya nini? They have an HR department, wako na department, hakuna mtu ambaye angethibitisha hiyo miaka yote.
Na ndio maana imegunduliwa sasa hivi kwa sababu kuna mwamko mpya. Ndio maana imegunduliwa. Na ndio maana wamesema aende nyumbani.
But ukiangalia rekodi yake pale is okay. Wale wengine wamekuwa wanatuma pesa kwa M-Pesa
It's okay, na amekuwa akitumia stakabadhi bandia, amekuwa akivunja sheria, Bwana Mulee.
for 22 years.
Yes.
22 good years.
22 good years.
Nobody noticed that.
Hata kama ndio maana tunasema ni mwamko mpya.
Oh no.
Ndio na huyu Waiganjo alipatikana na makosa, alikuwa analaghai watu. Lakini huyu alikuwa mtendakazi.
Wacha utendakazi Gidi.
Sawa Mr.
Ametrain.
Gidi,
Waiganjo hakutrain. Huyu ameenda Kiganjo, amepitia huduma zote, amepanda through the ranks.
ni mtenda. Sawa.
Amesomea.
Sawa Ghost.
Na amesimamia idara vizuri, idara ya tailoring.
Exactly. Kabisa. He's been recommended every time anapewa promotion. He's been working well.
Na stakabadhi bandia.
And then in fact hiyo stakabadhi unajua ni ya kazini yake. Sasa na huyu kazini yake in the real sense ni principal secondary school moja huko Kisii. Sasa this guy,
Two guy.
this guy has just done a commendable job. Let us kubali system zetu zimefail and what we should do.
Oh, we should blame the system.
Yeah, the system is not is the one imekubalia mambo kama haya.
Ndio ilikubali.
Na Gidi, lazima Kenya tukubali. Hata kama ni ufisadi, where do we start? Kwa sababu 22 years amepata mshahara, amekuwa promoted, amefanya vitu. Kavuludi alikuja juzi. So we should also have a law inasema tunaanza corruption cases from 2010. So that kwa sababu tukisema tufungue Pandora box, ataenda, yes, ataenda nyumbani.
Tuseme kila mtu katika idara ya serikali.
Let us face facts.
But how many will remain? Hilo ndo swali lako.
Hakuna. Because if we say when are we starting to fight corruption in this country? Tuseme kutoka katiba mpya itekelezwe, we are starting from 2010 henceforth.
Kwa hivyo wale ambao waliingia na stakabadhi bandia waendelee.
Potelea mbali. Because saizi waendelee.
No, wale ambao wali
Yeah, hizo ni kesi ambazo zimesaulika. But from the new constitution going forward, ukipatikana na vitu fulani, then hatua inachukuliwa.